Haya mtazamaji, karibu sana, tuendelee basi katika episode ya 91. Mimi ni Michael Lukindo, Mr. Informer, na kukaribisha kwa mara nyingine tena. Bila shaka umetazama episode iliyopita, pana mengi hakika ambayo yanasisimua kwelikweli, na tuna maswali mengi kuhusiana na binti Kai. Itakuwaje basi ikiwa amepoteza kumbukumbu zake? Je, kuna namna pengine hatma itamrudisha kukumbuka yote ambayo anastahili kuyakumbuka, ama picha litakwenda kuwa namna gani? Sasa hivi tunajua tayari ya kwamba basi mwamba mwenyewe GIE ama basi tunaweza kumuita Xiao Shang sasa ameamua kwenda zake na yeye huko Thailand. Na sasa ameamua kufanya kazi nyingine kabisa. Amekuwa dereva wa Uber ama taxi, akiwa na haso kama zamani. Lakini kile ambacho ameamua kufanya, kwa sababu afahamu kabisa ni wapi binti huyo anapatikana, ameamua sasa afanye njia ambayo ni kubandika matangazo kila pahali mtaani. Najiuliza kwa nini kama basi anamfahamu vizuri baba yake na Yuan Bin ambaye ni mashuhuri kule Thailand kutokana na mabiashara yake makubwa makubwa, kwa nini hakuamua tu basi kutumia njia rahisi ya kwenda kumtafuta huyo mzee na kumuulizia mwanaye aliko, kwa sababu inafahamika wazi kwamba aliondoka na mwanaye. Lakini mimi sijui director anachotaka tukione, kwa hiyo hebu tusubiri kile ambacho yeye director anataka, alafu basi tutakiona katika pengine episode hii ya 91. Karibu sana, mimi ni Michael Lukindo, Mr. Informer. Basi leo pana supermarket moja hapa inaitwa Viva Supermarket. Ukienda kule katika mkoa wa Kilimanjaro pana supermarket moja kubwa siku hizi inaitwa Viva Supermarket. Shoutouts kwa wote ambao basi wanapiga kazi pale Viva Supermarket. Karibuni pia katika channel yetu, mnaweza kutangaza hapa. Binti leo alikuwa ameamua kuingia Viva Supermarket akiamua kufanya shopping. Sasa amejiandikia listi kabisa ya vitu ambavyo anajua kuwa anahitaji. Wakati anatafuta tafuta hapo, binti akawa anang'azangaza macho akiwa na shauku kwelikweli, na wakati mwingine ni kama tayari anajua kitu fulani ambacho anakitaka. Kwa hiyo basi kila anapokiona anajikuta katika shauku ya aina yake. Unaweza kuona basi moja ya vitu ambavyo binti leo alikuwa ameamua kwamba katika shopping yake lazima avipate ni pamoja na matunda, lakini hakwenda huku peke yake. Kumbuka basi Yuan Bin alimwambia kwamba watakwenda peke yao, watakwenda pamoja. Mwambia leo unataka kula matunda sio? Binti yuko very happy. Anamwambia hapana, sitanunua matunda kama unavyofikiria. Basi kijana kila akimtazama anafurahi tu. Na hii ni kusema Yuan Bin tayari anajua kwamba binti hayupo katika hali yake ya kawaida. Ni kwamba anahitaji medical attention. Ni kama vile binti anahitaji medical attention, yani anahitaji matibabu kwa sababu hali yake si ya kawaida. Ni kwamba hakumbuki chochote isipokuwa anamkumbuka mtu mmoja tu wa mwisho aliyekuwa naye ambaye ni Yuan Bin.
真恩爱，一定很幸福了。
Haya basi, walipofika pale, kutokana na vitu vingi walivyonunua wakaongezewa, yani ilikuwa pia wamepewa na kabonus fulani. Sasa tazama kinachotokea pale nje. Basi mwamba Yuan Bin leo akawa amepaki taksi pale. Sasa binti akamuona. Sasa kumbuka kwamba amepoteza kumbukumbu, kwa hiyo hamkumbuki vizuri, anashangaa huyu ni nani? Ni kama vile ameona mtu ambaye anamfahamu. Unajua kuna ile mtu anakupita afu unakuwa kama wewe nimekuona wapi wewe? Kwa binti ni kama vile anajaribu kuitafuta kumbukumbu yake, huyu ni nani? Yuan Bin hajamuona, hicho ndo kitu kizuri zaidi. Mara bwana kumbukumbu zikaanza kumjia. Akakumbuka, mbona kama huyu mtu ni mtu wangu wa karibu. Yuan Bin naye akaanza kushangaa, mbona binti inakuwa namna hii? Kidogo bwana Yuan Bin naye akashuhudia Xiao Shang akaingia pale Viva Supermarket. Kijana amedata. Binti naye baada ya kumwona kijana akawa amedata. Sasa anamuuliza vipi? Binti anasema anasikia kichwa kinaniuma. Haya, twende nyumbani haraka.
回家，回家。
Haya, twende, twende, twende haraka, twende haraka. Kama ambavyo unaona maisha uaga saa zingine hayako tu fair. Yaani leo hii ni kusema Xiao Shang ameingia hapo supermarket na ilikuwa bado kidogo wakutana, lakini wanapishana. Vipi, kichwa kinauma sana?
不要担
Hii si nzuri sana. Itabidi ni kukimbiza hospitali. Haya, taratibu taratibu. Lakini binti anamwambia mimi sitaki kwenda. Taratibu twende. Sasa jamaa anamlazimisha. Binti anamwambia hapana, mimi sitaki kwenda. Hiyo ndio Viva Supermarket. Basi binti alikimbizwa hospitali.
他脑子里的巨大血块已经严
Anakumbuka kijana daktari alimwambia baada ya ajali iliyotokea mara ya kwanza, yaonesha basi kuna damu kidogo kama iliviria katika sehemu ya ubongo wake.
需要成功的遗症。
Hiyo imesababisha kupoteza aina ya kumbukumbu. Anakumbuka mtu wa mwisho aliyekuwa naye.
所 有的记忆。
Basi wakati mwingine baadhi ya wagonjwa wengine wakipata ajali huwa wanajikuta wanapoteza kumbukumbu kabisa. Kwa hiyo huyu anahitaji operation ndogo tu ambayo itamsaidia. Lakini kijana hakuruhusu hiyo operation kufanyika. Binti amepelekwa hospitali, amelazwa hospitali. Kijana anakuja kuamka, I mean binti anakuja kuamka. Kijana yuko pale, anamuuliza vipi, unajisikiaje?
还是头疼。
Anamwambia kichwa changu bado kinauma.
没关系的啊，
Basi ni sawa.
你好。
Unajua hii ni hali ya kawaida inatokea pale ambapo unakuwa umechoka sana.
医生每次都这么说。
Unajua daktari kila mara huwa anarudia rudia, kuna kitu ananiambia.
袁斌，
嗯，
我不想总是窝在房间里。
Anamwambia Yuan Bin, mimi sitaki kubaki ndani tu muda wote.
好，
Unaonaje tukienda ka trip kidogo?
我会带你出去。
Basi usijali, utakapotoka hospitali tutaenda trip pamoja. Basi baada ya binti kuomba alichoomba, basi hii ni kusema kijana anaamua kumpatia. Leo ilikuwa ni siku ya kipekee, Yuan Bin anatoka na mpenzi wake. Unajua yeye ndo aliyekuwa wa kwanza. Mimi sijui wameshafanya nini, lakini sisi ni watu wazima, huwezi kujiuliza uliza vitu vya kipuuzi. Wakati tunajua wazi kabisa kwamba watu wazima wanapolala pamoja na kuamka pamoja kuna kitu chochote, yani linaweza tokea lolote. Lakini leo pia basi, mtazamaji, katika maeneo haya Lu Chen Chen tunamwona anakatiza katiza humo akiwa na Shayu Shang, akimtafuta tafuta hapo bibie. Basi ilikuwa ni operation yao kumtafuta mrembo wake kila pahala. Waling'azang'aza macho kila upande bila kuchoka. Waliangalia katika kila maeneo ambayo wanaamini pengine bibie huyo atapenda kwenda, kwa sababu ni haiba yake kupenda kwenda katika maeneo kama hayo. Lakini katika juhudi zao, je, hebu tujiulize, zitazaa matunda au itakuwa namna gani? Lu Chen Chen naye basi usisahau ni best friend wa bibie Ma, na kwa jina lingine unaweza kumuita Kai, mrembo huyu hapa, mtoto wa kibosi, mtoto wa kigogo. Sasa wakati naye akiwa kwenye bembea, yani unajua maisha mengine bana, kuna destiny fulani, kuna karma fulani, kuna hatma ya aina fulani. Binti akiwa hapo kwenye bembea, kidogo anachezesha macho yake namna hii, akawa amemuona Lu Chen Chen. Sasa unajua amepoteza kumbukumbu, kwa hiyo hamkumbuki vizuri. Lakini upande huo pia basi tunamuona Shai Yushan akiwa anang'aza macho upande ule wa kwenye farasi farasi. Wakati anatazama hapo, alikumbuka aliwahi kuja katika eneo hili wakati fulani, yani waliwahi kwenda kwenye michezo ya namna hiyo akiwa na bibie Ma ama Kai, ikamkumbusha mbali sana. Sasa mpenzi, yani Lu Chen Chen akaanza kumuuliza, vipi, kuna kitu labda umeona nini? Lu Chen Chen naye akaanza kutazama. Oya, vipi mwanangu, unashangaa nini? Basi kijana anatazama tu. Hiki ni kijisehemu ambacho kinamkumbusha mbali sana.
走了，走了，走了。
Oya, tuondoke tuondoke mwanangu. Walizunguka kila upande, tafuta kila kona. Hii ilikuwa ni sehemu ambayo unaweza kuona wamegeuziana migongo kidogo sana. Yaani upande huu yuko Yuan Bin pamoja na mpenzi wake, upande ule wamepita pale Lu Chen Chen pamoja na Shayusha. Hatimaye basi hiki ni kijisehemu kingine. Naona director amevizia jua likitua na nini. Hiki ni kitu ambacho unatakiwa kuvizia majira ndio unaweza kushoot kitu kama hiki. Unaona eh? Wanasema sunset, nafikiri ni kitu kama hicho. Wakati jua linatua ile. Lakini Yuan Bin anakumbuka wakati alipokuwa Viva Supermarket. Anakumbuka wakati kijana alipoingia pale. Anasema sasa ni nusu ya mwaka, na mimi ndio mtu pekee ambaye nafurahia upendo ama mapenzi nikiwa na Kai.
只有我自
Yani inashangaza kuona sijawahi kukata tamaa kuwa naye, lakini mbona kama huyu Shayusha naye anamtafuta?
个世界只剩你才
Anasema sasa kama ikiwa hapa nikiwa naye hapa inakuwa tabu namna hii, au tuhame tukimbie mbali kabisa.
真的
Mimi siwezi kukubali mtu yoyote akanipokonya huyu mrembo. Kwa nini bado anaendelea kunifuatafuata?
所有的美好。
Huyo ndo mtu pekee ambaye mimi naona ni kitu kizuri kuliko vyote nilivyowahi kuwa navyo maishani mwangu.
Unaweza kuona mtazamaji, kijana anakiri kwamba basi bibie ndio kitu kizuri kuliko chochote kile ambacho amewahi kuwa nacho kwenye maisha yake. Anajilaumu kwa nini basi kila anakoenda hao watu wanamfuatafuata, kila Lu Chenchen, kina Shayusha. Basi leo alikamata simu yake ya mkononi. Anataka kufanya nini na hii simu ya mkononi? Kijana alianza kuperuzi simu yake ya mkononi. Haya mtazamaji, tuone basi nini kinachofuata baada ya kupiga simu yake.
八六，
He, Dr.
是我。
Liu. Ni mimi naongea.
我之前给可爱
Aise, nilipenda nikuambie kwamba tutaahirisha kidogo ile mambo ya operation.
这段时间，
Ile operation ya Kai, ndio tutaiahirisha kidogo. Kwa hiyo kijana ni kusema anaendelea kuahirisha operation inamhusu binti Kai. Maana yake ni kwamba kama Kai akifanyiwa hiyo operation, kumbukumbu zake zitarejea. Sasa kama kumbukumbu zake zitarejea, hii inamaanisha nini? Hii inaonyesha wazi kwamba binti atakumbuka ni yeye ni nani. Lakini tunaona kijana akiwa na pete mbili, na hii ni moja kati ya sehemu ambayo tuliwahi kuona Kai alipomgusa kijana alipokuwa kwenye gari. Aliipata picha ya design hii kwamba kijana atapropose.
再也不会放开你的手。
Moyoni anajisemea, sasa nimekuwa na wewe kwa muda mrefu, inanibidi sasa niamue kukuchumbia. Ladies and gentlemen, na kukumbusheni wote, tafadhali ikiwezekana, tafadhali na kuomba tena, nenda kwenye channel yangu mpya ya YouTube inaitwa Mr. Lukindo, naomba usubscribe.
还累呢，我这不光我身体累，关键是我心累啊。
Unajua kwamba nashindwa siku hizi hata kushoot kabisa.
佩服你的，
Yaani najikuta tu moyoni mwangu najisikia kama nijisikia niko mtupu tu hivi. Kwa miezi michache sasa nimejisikia niko mtupu sana baada ya kumpoteza rafiki yangu. Kamwambia nakuelewa.
那些美好。
Nafikiri hii inakufanya wewe ukumbuke zile nyakati nzuri ambazo wewe na yeye mlikuwa mmewahi kupitia pamoja.
真是比以前好多了。
Ndiyo, watu wale tunaowapenda, tunaowajali wanapokuwa mbali na sisi huwa tunajisikia wapweke sana.
总有一天你们会再相遇。
Lakini natumai kwamba kuna siku ambayo tutaweza kukutana tena.
凯，
Sasa moyoni kijana naye ajisemea, Kai, popote huko uliko nisubirie, nitakupata tu. Sasa Lu Chenchen pia aliwahi kutumwagwa na babake Yuan Bin kwamba aondoke kwenda China na Yuan Bin. Sasa inakuwa vipi yeye ana connection na baba yake Yuan Bin alafu anashindwa kumpata baba yake Yuan Bin? Anyway, tutajua baadaye. Sasa leo binti ameamka anapata kuna kitu ametengenezewa kama vile surprise. Kwanza ameandaliwa viatu vizuri sana, mbele kuna maua rose ambayo basi yameandikwa sorry. Maua haya yaonesha alikuwa yameandaliwa kwa ajili yake. Sasa binti anashangaa, kwa nini huyu mtu anamwambia sorry? Ni nani huyu? Basi hapo hapo tunaona kuna kijana akatokezea pembeni yake.
可爱，
Akamwambia, Kai,
这些就是我这段时间最想跟你说的话。
nimetaka nikuombe radhi baada ya yote yaliyojitokeza wiki chache zilizopita.
我也不知道这段时间
Sijui hata tumewezaje kufika hapa tulikofika.
我要失去你，
Lakini kuna wakati kuna hisia inaniingia, nadhani inanifanya nihisi kama nitakupoteza.
你不知道吧？
Hivi unanielewa sijui?
咱们一起生活的这半年，
Kwa kipindi cha miezi 6 iliyopita mimi na wewe tumeweza kuishi pamoja.
最珍贵。
Umekuwa kitu cha thamani maishani mwangu. Na katika maisha yangu yote wewe umekuwa kitu cha thamani sana.
我早上醒来
Kila ninapoamka, inapofika asubuhi, nikikuona na tabasamu tu, basi hiyo inanifanya mimi nijisikie tu niko vizuri sana.
的笑容，我觉得 心里觉得就拥有了整个世界的美好。
Na inanifanya pia nijisikie matumaini kwamba namiliki kitu kizuri sana maishani mwangu.
我每天
Inanipa matumaini kwamba wewe na mimi tunakuwa na furaha namna hii.
都 是这样简单开心。
Huenda basi Mungu atatusaidia, tutakuwa pamoja siku zote. Lakini hiyo itategemeana na wewe. Kama basi utaruhusu mimi na wewe tupendane. Binti alisikiliza zaidi badala ya kuzungumza zaidi. Haya, kijana kama unavyokumbuka alikuwa na pete zake, amejipanga na nini, ameshajiandaa. Kwa unaweza kuona leo anaamua kupropose. Anaamua kupropose. Maana yake nini? Anaamua sasa kumchumbia binti akiwa naye yeye mwenyewe. Maana yake kama atakubali hapa, basi hata habari zikipelekwa kwa wazazi, mambo mengine yote yatakuwa simple kabisa kabisa. Sasa binti akashangaa, jamaa anafungua pete.
可爱，
Basi akamwambia Kaye, je, basi utakubali tuoane?
可爱，
Sasa anamuuliza will you marry me? Utakubali tuoane? Kidogo binti akamuinua, anamwambia tafadhali hebu inuka Yuan Bin. Hata mimi nashangaa binti tena vipi tena?
袁斌
Sasa binti sikapoteza kumbukumbu, anamjua Yuan Bin tu.
对 我很好，
Sasa akaanza kumwambia unajua Yuan Bin, mimi najua wewe ni mwema sana kwangu na umekuwa ukinitunza na kunilinda siku zote kwa kipindi chote hiki cha miezi 6.
是你一直。虽然以前的事情我都想不起来了，
Lakini mimi sikumbuki chochote kuhusu maisha yangu ya zamani.
以前你肯定也对我，
Nina imani kweli wewe ni mtu mzuri sana kwangu, lakini
可是你知道的，
kama unavyojua Yuan Bin,
我现在除了你什么都不，
mimi sikumbuki kitu chochote kile katika maisha yangu zaidi yako wewe. Wewe ndo mtu pekee tu uliobakia katika kumbukumbu zangu mimi.
每天都会失眠，
Yaani nashindwa hata kulala vizuri usiku, naota ndoto za ajabu ajabu, halafu na muda wote nakuwa tunaogopa ogopa.
很害怕，还不是时候，
Mimi kwa kweli sifikiri kama huu ni wakati sahihi kukukubalia.
我不想这么着急，
Naomba tafadhali, hebu tupeleke mambo polepole.
要不
Unaonaje labda
等我身体再恢复一些，
kama ikiwa basi nitapona vizuri, labda pengine na kuweza kupata afya njema, ni vizuri sasa hapo tuongelee mipango ya ndoa.
这样生活不是也挺好的？
Nafikiri hapo ndo itakapokuwa vizuri zaidi, au wewe unaonaje?
你先起来吧。
Hebu tafadhali wakati tunaongea, hebu inuka basi hapo chini. Hatari kabisa. Wanaita love is fate, mapenzi ni hatma. Hatma ni nini? Maana yake basi hatma ya mtu ndio inamkutanisha mtu na mtu anayempenda. Ni hatma, inategemea na hatma yako. Sasa binti hii si hatma yake. Akamwambia lakini kwa hiyo basi umesema hivi. Haya basi mimi nitasubiria utakapopona. Jamaa aliongea kinyonge sana. Binti akamwambia nashukuru kwa kunielewa. Yaani jamaa ilibidi aongee hivyo, lakini aliongea kwa unyonge sana. Pamoja na kuandaa maua yake yote, surprise ya nguvu na pete zake zile, lakini wapi. Haya, leo tena kijana naye yuko zake beach huko. Sijui yuko Kunduchi Beach au yuko wapi? Ununio Beach. Wapi hapa jamani? Haya, wale wataalamu wa location hapa wapi?
就算
Alisema Kaye, kama ikiwa sitafanikiwa kukupata,
会永远属于我。
basi itabidi mimi basi nisalie na zile kumbukumbu nzuri kuhusiana na wewe.
那个画面，那个人，是袁斌吗？
Sasa binti naye anakumbuka yule mtu aliyemuona kule Viva Supermarket. Anasema hivi yule mtu sio Yuan, ni nani yule?
和我和袁斌在一起的
Kwa sababu huyu Yuan Bin ambaye niko naye sasa hivi. Kidogo binti akawa anachungulia chungulia dirishani kule ufukweni mwa bahari. Unajua Yuan Bin muuni muuni sana, mjanja sana. Kampeleka binti kwenye kikabin fulani huko pembezoni mwa bahari. Yaani hauwezi kukutana na mtu hivi hivi. Sasa binti leo akiwa anachungulia tena, akamwona yule mtu ambaye alimuona wakati akiwa kule Viva Supermarket. Sasa binti anashangaa, huyu mtu mbona kama kidogo kumbukumbu kama zinakuja sasa, unaona? Kumbukumbu zinakuja. Anashangaa. Sasa akaanza kujiuliza, mbona huyu mtu ni nani?
人到底是？
Mbona kila nikimuona ni kuna kumbukumbu kama zinalazimisha kama vile namjua? Huyu ni nani na sio Yuan Bin? Leo binti akatoka ndani, Yuan Bin hayupo. Katoka ndani. Yuan Bin analinda mzigo wake hatari. Anamwambia abiria, chunga mzigo wako.
我 不
Anamwambia wewe vipi, unatoka unaenda wapi?
想 去 走走，
Hamna, nilikuwa nataka nitembee tembee kidogo.
那我陪你一起去吧。
Ah, twende nitakusindikiza. Binti akamwambia hamna haja.
待会儿吧。
Wewe baki tu ndani. Sasa binti anamkataa. Hatari sana.
你注意。
Anamwambia basi nenda salama uwe salama uko unakwenda. Yuan Bin kumbuka hajamuona Shayushan. Basi akamwambia mimi natoka kidogo. Basi yeye kijana anaamini ameenda kukaa na binti mahali ambapo amemficha vizuri. Yani kwamba huku ni ngumu sana mtu yote kupita. Ana imani kabisa 100% huku hamna mtu atakayemjua. Unajua kuna ile mnasema twende zetu huko ushoto huko, halo, twende zetu huko ushoto halo. Ngoshi, twende zetu huko ushoto. Mnaenda huko mbali kabisa, mnaamini tukijichimbia huko ushoto huko hakuna mtu yoyote atakayewaona huko ushoto eh? Sasa cha ajabu ni kwamba hatma ya mtu bwana ni Mungu tu ndo anayewakutanisha watu. Yaani unaenda unamficha mtu mbali sana, lakini pamoja na hayo yote bado kuna vitu vinamlazimisha kukutana na mtu ambaye Mungu ndo amepanga kukutana naye. Sasa binti anatazama kote anakotazama, hamuoni yule jamaa. Kila anapotazama hamuoni yule jamaa. Hebu tujiulize itakuwaje?
Wakati yote haya yanaendelea, mtazamaji, tunamwona Yuan Bin anatokea nyuma yake, anamuuliza vipi, ulikuwa unanitafuta ni?
你是在找我？
韩元斌，不 要总是这样跟着，
Akaanza, wewe Yuan Bin, si nishakwambia uache kunifuatafuata, una matatizo gani wewe? Mwambia Kai, vipi kwani?
我只是。
Mbona kama mimi yani nakuwa na kujali lakini hujali?
我已经不想再听到。
Mwambie inatosha, nishakwambia usinifuate fuate kila pahali. Mbona uelewi wewe? Kumwambia Kai, mbona una hasira sana? Basi mtazamaji, hayo ndio ambayo yanatufanya tufike hatma kwenye episodi hii ya 91. Tukutane kwenye episodi ya 92 kwa mwendelezo zaidi.